Majiwa kutoka huduma ya St John Ambulance. Yeye ni meneja wa mawasiliano. Karibu kwenye Siha na Maumbile hapa Nipashe.
Asante.
Naam, naona umetujia na mtoto huyu.
Huyu anaitwa Baby Ann.
Naam. Sasa tuzungumzie masuala haya ya huduma ya kwanza nyumbani. Kwa mfano, mtoto mchanga kama huyu anapopaliwa na labda mate ama chakula wakati analishwa chakula, ni kitu gani kinachotakiwa yule anayemhudumia kumfanyia ili kuweza kuokoa maisha yake?
Mtoto anaposakamwa, kitu cha kwanza utafanya ni kuangalia kwenye mdomo yake kama kuna kifaa unaweza ukaona. Kama unaweza kuiona utatumia kidole kidogo kulitoa, lakini kama haulioni na labda mtoto anakohoa, utamhimiza aendelee kukohoa. Lakini kama hiyo pia bado haitoi, utamweka kwenye mkono na umpatie support kwenye mapaja, alafu ugonge kwa mgongo yake mara 5. So utapiga 1, 2, 3, 4, 5, alafu
Sio kwa nguvu sana,
si kwa nguvu sana, lakini kwa nguvu ya kutosha.
kwa nguvu ya kutosha.
Yeah.
Naam, na vipi kwa wale wanaamini kwamba mtoto anaposakama na chakula ama chochote kwenye mdomo wake anatakiwa kupigwa kwenye kifua?
Hiyo si huduma ya kwanza.
Kwa anatakiwa kupigwa mgongoni wakati amepinduliwa hivi ama wakati amekaa,
Mgongoni. Ukimweka akipinduliwa hivi, inamaanisha kile kifaa kinaweza toka na gravity ama ile force ya kugonga kwa mgongo.
ya kugonga kwenye mgongo. Na kuna hatari gani wakati ukimgonga akiwa amekaa, ukiwa umepakata kwenye mikono?
Ukimweka hivyo, unajua inamaanisha
Kama hivyo ulivyompakata, alafu umuinue kidogo, alafu umgonge mgongoni.
inamaanisha utafanya kile kifaa kiingie ndani zaidi na ataendelea kusakamwa. Kwa hivyo jambo ambalo unafaa kulifanya ni kuweka mtoto akiangalia chini na kichwa yake ikiwa chini kuliko sehemu zingine za mwili.
Na hiyo ni kwa mtoto wa umri wa miaka mingapi ama miezi mingapi? Kwa sababu kunapokuwa labda mtoto ambaye amezidi umri ambao unatakiwa kumfanya huduma ya kwanza kama hiyo,
Mbinu hiyo inafanyiwa mtoto mwenye umri chini ya mwaka mmoja.
kila mwaka mmoja.
Yeah.
Anapozidi mwaka mmoja na nusu, miaka miwili,
Anapozidi sasa utaanza kumfanyia huduma ya kwanza kama mtu mzima.
Mtu mzima sasa tuje hapo kwamba amesakamwa na kitu amekula kimemshika kwenye koo, na watu wengi wanapenda kukimbilia maji ama kinywaji chochote kilichoko juu ya meza kuweza kuteremsha hicho kitu kilichomshika kwenye koo. Je, ni sawa kwa mtu kutumia maji akiwa amesakamwa na kitu kwenye koo?
Si mzuri kupatia mtu maji pale pale ambapo anasakamwa. Kitu cha kwanza utafanya ni kumhimiza aendelee kukohoa kama anajaribu kukohoa. Alafu kama hicho kifaa kenye kinamsakama havijatoka, itabidi uzunguke nyuma yake, alafu umfinye kwa tumbo.
Mfinye hivi.
Umfinye kwa tumbo
Hiyo ni kwa huduma ya kwanza kwa mtu mzima anayesakamwa na kitu kwenye koo.
kwa mtu mzima kwenye koo.
Naam. Je, tuje kwenye swala jingine, tutarudia mambo ya watoto wachanga. Najua inahusu sana sana wakina mama ambao mara nyingi wanakwenda kazini na kuwaacha majumbani watoto wao na wale wafanyakazi wa nyumbani. Sasa je, mtu kwa mfano anapoungua na moto, kwa mfano amechezea moto, iwe ni mtoto mdogo, uwe moto labda wa jiko la makaa ama gesi, ni huduma gani ya kwanza ambayo anatakiwa kupewa?
Mtu huduma cha kwanza anapewa, ataenda kwenye mfereji wa maji, alafu aweke mkono yake penye imechomeka kwa dakika isiyopungua 10. Hiyo itafanya sehemu ambayo imechomeka moto ipunguke.
Aende kwenye mfereji wa maji, afungue, aweke mkono, alafu aje abandike kwenye jeraha la moto.
Aweke mkono. Hawezi fanya hivyo. Anaweka tu kwa maji ambayo inatiririka.
Ngoja nikupate vizuri.
Ndio.
Huyu mtu ameteketea labda mkono, kwa hiyo ule mkono ndio unatakiwa uwekwe kwenye maji.
Ndio. Kwenye maji.
Oh. Mbona wengine wanakimbilia kuweka dawa za mswaki?
Ama wengine wanaweka mafuta.
Wengine wanaweka mafuta, nasema dawa za mswaki, hatutataja majina lakini ni kwamba akichomeka mtu anakimbilia dawa ya mswaki, anamsugua, anasema inazuia kusitokee.
Hizo ni mbinu ambazo hazistahili.
Lakini inastahili kwamba Utakapochomeka unafungulia maji baridi sehemu iliyochomeka.
Sehemu iliyochomeka.
Hii inazuia nini zaidi?
Inafanya kwa sababu pale imechomeka, inaendelea kuungua. Kwa hivyo ukimwaga maji inapoesha hiyo sehemu ambayo imekuwa imechomeka. So after kufanya hivyo utatafuta kitu ya kufunika. Unaweza chukua kitu kama juala ufunike nayo kama huwezi pata bandage. Ama ukipata kitambaa safi unaweza ukafunika nayo ndio usipate infections.
Alafu ndio uwaze kwenda hospitali kwa matibabu zaidi.
Ndio.
Na inakuwaje, mtu anaweza kujizuia vipi wakati ana labda kumetokea moto ndani ya nyumba? Kwa sababu mbali na nyumba za kisasa tunaona kuna zile blanket wanapeana za kufunika moto, wanatoa maelezo pale, lakini sehemu nyumba ambazo hazina vifaa kama hivyo ambavyo vimewekwa ndani ya majumba vya kuzima moto, mtu anatakiwa astahili nini, afanye?
Ndio. Kitu cha kwanza kama moto ni mdogo, kitu cha kwanza anaweza zima moto akitumia mbinu kama maji ama anaweza tumia mchanga.
Na kuna wataalamu wanasema maji yanaongeza kasi ya moto kwa sababu yana gesi ya oxygen.
Hapana, inalingana na kitu ambacho kimesababisha moto. Kama ni petroli then huwezi tumia maji kwa sababu moto bado utaenea. Lakini kama ni hizi njia zingine unaweza tumia maji. Na pia kama ni nguvu za umeme hauwezi ukatumia maji kwa sababu inaweza ika ndio.
Maji inabidi utumie mchanga. Tukirudi kwenye huyu mtoto umemuita nani?
Huyu sasa anaitwa Bebian.
Baby Ann. Tukirudi kwenye Baby Ann. Wengine na ambao muda wangu umekamilika. Wengine wakati mtoto anaposakama na kitu wanampindua juu chini, wanamshika hivi, wanamshika miguu juu na kichwa kinaning'inia. Unafikiri hiyo ni njia moja hapo pia kumsaidia mtoto kwa huduma ya kwanza?
Hilo linahatarisha sana maisha ya mtoto. Kwa sababu ukimshika hivyo, unajua saa zile mtoto anasakamwa, hali ile huwa inashtua sana. Kwa hivyo inaweza ikakushtua alafu uangushe mtoto. Kwa hivyo mtu hafai kumbeba mtoto kwa mbinu hiyo. Na sababu ya pili ni kuwa ukimbeba hivyo unaweza pata kuwa ubongo unagongana na mifupa ya kichwa na hivyo kusababisha majeraha mengine.
Na sehemu ya kichwa na Na mbinu, labda swali la mwisho, mbinu nzuri ya kumpakata mtoto ni hivyo ulivyomweka wakati kwa mfano anakula, ni hivyo ulivyomweka ama kidogo awe amepakatwa akiwa wima? Maana naona umemlaza sana.
Kuna mbinu
Unajua maana sisi wengine ni wazazi, tumeshawapakata watoto wadogo wadogo. Sasa jinsi ulivyomweka ni position nzuri wakati anakula akae hivi ama kidogo akae kidogo amesimama.
Hasa kama ni mtoto wa chini ya mwaka mmoja kuna mbinu kadhaa. Lakini mbinu nzuri ni kumbeba akiwa amegeuka akiangalia chini kidogo, ili kama anakula kitu chochote inaweza ikaanguka kutoka kwa mdomo na iende chini. Lakini ukimbeba akikaa akiangalia juu sana inaweza ikamsakama. Yeah.
Asante sana Fred Majiwa kutoka St John Ambulance kwa maelezo hayo. Angalau maelezo ni mengi tungependa kuzungumza, lakini muda wetu hauturuhusu. Kwa hiyo tutakapopata fursa siku nyingine tunaweza tukakualika tena ili uje utueleze kuhusu huduma ya kwanza. Leo tumezungumzia huduma ya kwanza majumbani. Utafanya nini wakati moto umetokea kwa ghafla? Utafanya nini wakati labda umechomeka na moto? Na utafanya nini wakati mtoto amesakamwa na chakula? Hilo ni jambo moja ambalo tumezungumzia kwenye Siha na Maumbile kwa siku ya leo. Labda tukipata fursa tena tutaweza kukuita tuje tuzungumzie huduma ya kwanza kwa mfano kwenye mabarabara wakati ajali inapotokea. Asante sana Fred, na tunakukaribisha tena mtazamaji.
Nashukuru.
Kufikia hapo ndio nadhani tunatamatisha Nipashe kwa usiku wa leo. Mlikuwa na mie wenu Swaleh, na kutakia usiku mwema, nikikwambia kwamba hata maji machafu huzima moto.